Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena, kama ilivyo kawaida yetu kwa siku hii ya leo mapema tunakuwepo hapa Kidoti Markazi ndani ya msikiti wa Ijtimai kwa ajili ya kujifundisha yale mazuri ya dini yetu. Na leo hii tutakuwa tuna tafsiri ya Qur'ani Suratul Hujurati, na tukiwa tuko mwishoni kwamba tunaondokea aya ya 16 hadi aya ya 18 ambayo ni ya mwisho kwa sura hiyo. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Inshallah kheri kubwa itapatikana kwa sote. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qul atuallimuna Allaha bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wallahu bikulli shay'in alim. Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lilimani in kuntum sadiqin. Inna Allaha ya'lamu ghaiba as-samawati wal ard wallahu basirun bima ta'malun. Sadaqallahu al-azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama awaambie Banu Asadi, kul waambie, kul waambie ewe Mtume, atuallimuna Allaha bidinikum, je, munamfundisha Mwenyezi Mungu dini yenu? Kwa maana nyinyi si wa kweli. Sasa atuallimuna Allaha bidinikum, je, munamfundisha Mwenyezi Mungu dini yenu? Kwamba yeye ndo hajui kwamba mumesilimu kikweli kweli au hamjasilimu kikweli kweli. Kul, waambie, atuallimuna Allaha bidinikum, je, munamfundisha Mwenyezi Mungu dini yenu? Hii inaitwa ni taubikhi, yani kulaumiwa mtu kwamba je, mnampa habari Mwenyezi Mungu kwa dhamira zenu zilizo ndani ya nyoyo zenu? Kwa sababu kulikuwa kuna uongo fulani, hakuja kuwa na ukweli kamili. Wallahu, Mwenyezi Mungu, ya'lamu ma fi samawati, anajua vilivyo mbinguni, wa ma fil ardi, na vilivyo ardhini. Na nyinyi ndio muko ardhini, anawajueni juu chini, chini juu. Wallahu bikulli shay'in alim, Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mwenye kujua. Kul, waambie, atuallimuna Allaha bidinikum, je, mnamfundisha Mwenyezi Mungu dini yenu kama kwamba labda hajui? Wallahu ya'lamu ma fi samawati, Mwenyezi Mungu anajua vilivyo mbinguni, Wa ma fil ardi, na vilivyo katika ardhi. Wallahu bikulli shay'in alim, Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mwenye kujua, na nyinyi ndiyo kitu pia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawajueni dhamira zenu zilizo ndani ya nyoyo zenu. Hamna haja ya kusema kwamba tumeamini, kumwambia mtume hivyo, na kumbe hamjakuwa na imani, mmesilimu tu. Hiyo inaungana na aya hizo zilizopita nyuma, pale ambapo Waarabu, watu Waarabu wa majangwani walipokwenda kumwambia mtume kwamba amanna, tumeamini sisi, ndio kaambiwa kul, waambie lam tu'minu, hamjaamini, bali semeni tumesilimu tu, imani haijaingia ndani ya nyoyo zenu. Kul, sema, atuallimuna Allaha bidinikum, je, unamfundisha Mwenyezi Mungu dini yenu? Kwamba ndo yeye kawa hajui, nyinyi ndo mnajua, mpaka mnajisifu tumeamini, kumbe bado ni Waislamu, hamjakuwa na imani hiyo. Walakin, lakini, kulu, semeni, aslamna, wakaambiwa semeni tumesilimu, msiseme tumeamini. Sasa kwa aya hii Mungu anaendelea kusema kul, waambie, atuallimuna Allaha bidinikum, je, munamfundisha Mwenyezi Mungu dini yenu, kwamba yeye ndo hajui nafsi zenu zilivyo? Wallahu ya'lamu ma fi samawati, Mwenyezi Mungu anajua vilivyo mbinguni, wal ardi, na vilivyo ardhini, anajua vilivyo katika mbingu saba, kila uwingu kuna nini. Wa ma fil ardi, na vile vilivyo ardhini, kuna nini huko ardhini, anajua. Wallahu bikulli shay'in alim, Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mwenye kujua. Yamunnuna alaika, wanakusimbulia wewe, an aslamu, kwa ajili wamesilimu. Yamunnuna alaika, wanakusimbulia wewe Mtume, an aslamu, kwa ajili wamesilimu. Kul, waambie, la tamunnu alayya islamakum, msisimbulie kwangu mimi Uislamu wenu, kusilimu kwenu. Kul, waambie, la tamunnu alayya, msisimbulie juu yangu mimi, islamakum, kusilimu kwenu. Balillahu yamunnu alaikum, bali Mwenyezi Mungu ndiye anayeneemesha kwenu. An hadakum lilimani, kumwongozeni nyinyi kwenye imani ya Uislamu. In kuntum sadiqina, iwapo nyinyi ni miongoni mwa wenye kusema kweli. Yamunnuna alaika, wanakusimbulia wewe, an aslamu, kwa ajili wamesilimu. Kul, waambie, la tamunnu alayya islamakum, musisimbulie kwangu mimi Uislamu wenu, yani msinisimbulie mimi kusilimu kwenu. La tamunnu alayya islamakum, musisimbulie juu yangu mimi kusilimu kwenu. Balillahu yamunnu alaikum, bali Mwenyezi Mungu ndiye anayeneemesha juu yenu. An hadakum lilimani, kumwongozeni nyinyi kwa kuwapeni imani. In kuntum sadiqina, iwapo nyinyi ni wenye kusema kweli. Sababu ya kushuka aya hii ya munnuna alaika naslamu, amesema Ibn Abbasi radhiyallahu anhuma kwamba walikwenda Banu Asadi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqalu, na wakasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, aslamna, tumesilimu. Wakatalatika alarabu, Warabu wamekupiga vita, walam nukatilka, wala sisi hatuja kupiga vita. Wa akhadhu yamunnuna alaihi, wakawa wanamsimbulia Mtume kwamba kama wao ni watu wema hivi kuliko Waarabu wengine. Wanajitukuza pale na kumtajia yale ya nyuma kwamba Waarabu Wamekupigana na wewe, sisi hatujapigana na wewe, tumesilimu sisi. Sasa maneno yale hayakupendezesha kumwambia Mtume. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ndo Mungu akasema yamunnuna alaika, wanakusimbulia wewe Mtume, an aslamu, kwa ajili wamesilimu. Ndo anakuja kutaja taja mambo hayo. Kul, waambie, la tamunnu alayya, msisimbulie juu yangu mimi, balillahu, bali Mwenyezi Mungu, yamunnu alaikum, ndiye anayeneemesha juu yenu nyinyi, an hadakum lilimani, an hadakum, kumwongozeni nyinyi, lilimani, kwenye imani ya Uislamu. Hayo yaacheni, msiseme. In kuntum sadiqin, iwapo nyinyi ni wenye kusema kweli. Neema kubwa iko kwa Mungu kukuongozeni nyinyi, kukupa imani na msimamo. Msitaji hayo ya nyuma, sijui Waarabu wamekufanya hivi, sisi hatuja kufanya hivi. Nyinyi si mmekuja katika Uislamu, hayo yaacheni, na mjue Mungu tu ndo kawapeni hiyo neema ya Uislamu, na wao wangelitaka hawa wangeliwapa neema hiyo. Kwa hiyo kawapeni nyinyi, mshukuruni, hapana kutajataja ya nyuma, Waarabu wamekufanyia hivi, sisi tuko hivi. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ya'lamu ghaiba samawati, anajua siri za mbinguni, wal ardi, na ardhini. Wallahu basirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona kwa yale munayoyafanya, kwa maana atakuja kukulipeni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul, waambie Mtume, atuallimuna Allaha bidinikum, je, wanamfundisha Mwenyezi Mungu dini yenu, kwamba ndo awatambueni kwamba nyie ndo mshasilimu sasa, nini mmekuwa waumini, mko hivi na vile. Wallahu, Mwenyezi Mungu, yaalamu ma fi samawati wal ardi, anajua vilivyo mbinguni na ardhini, anawajueni nyie. Msiwe wepesi wa kusema tu kwamba tumeamini, kumbe hizo imani wenyewe hazijaingia ndani ya nyoyo. Mungu anawajueni. Wallahu, Mwenyezi Mungu, bikulli shay'in alim, kwa kila kitu ni mwenye kujua. Yamunnuna alaika, wanakusimbulia wewe, an aslamu, kwa ajili wamesilimu. Ndio wanataja hili kisha hili kwamba Waarabu wamekupiga vita, sisi hatuja kupiga vita, sisi tumesilimu. Wanajitukuza pale kwa njia ya kumsimbulia Mtume. Kul, waambie, la tamunnu alayya islamakum, msisimbulie juu yangu mimi Uislamu wenu, mukawa wenyewe ndio mnajitukuza kwa kuwa mmekuwa Waislamu. Bali llahu, bali Mwenyezi Mungu, yamunnu alaikum, ndiye ambaye ananeemesha juu yenu nyinyi waja, an hadakum lilimani, kumuongozeni nyinyi kwenye imani ya Uislamu. Msijisifu nyie. Balillahu, bali Mwenyezi Mungu, yamunnu alaikum, ananeemesha juu yenu nyinyi, an hadakum lilimani, kuwaongozeni kwa kuwapa imani. In kuntum sadiqina, iwapo nyinyi ni wenye kusema kweli, basi semeni hivyo kwamba Mungu katuongoza sisi kwenye imani ya Uislamu, lakini msikae huko mkajisifu tumekuwa waumini sasa. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ya'lamu ghaiba samawati, anajua siri za mbinguni, kuna nini huko mbinguni anajua, wal ardi, na ardhini anajua kuna nini ambayo macho kikawaida hayawezi kuona. Wallahu basirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona kwa yale ambayo mnayafanya nyinyi, kwa maana atakuja kukulipeni. Kwa hiyo kwa upande huu tutaweka hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Wassalatu wassalamu ala rasulina al-amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.